Katika barabara hii ambayo hupita watu wengi wakienda kazini kwa ajili ya kutafuta maisha, kutafuta chakula, kutafuta mahitaji ya kila siku, lipo ua hapa ambalo limesimama, haliendi kazini, haliwazi kwamba litakula nini, haliwazi ya kwamba litavaa nini. Lakini tazama Mungu wa mbinguni alivyolivika uzuri wa ajabu, na linavutia, linapendeza, na liko hapa ili kutufundisha somo maalum sana ya kwamba hatuwezi kuhangaika na maisha yetu tukafanikiwa ikiwa hatutamruhusu Bwana ashikilie usukani wa maisha yetu. Ni mimi na wewe tu ndio tunaojua ya kwamba ili ua kesho na kesho kutwa halitakuwepo, lakini lenyewe haliwazi hilo. Lenyewe huvikwa na Bwana, lenyewe hulishwa na Bwana, lenyewe hustawishwa na Bwana. Mathayo 6 mstari wa 28 hadi 30 utasoma hapo, utaona jinsi ambavyo pamoja na fahari kubwa ya Sulemani, Biblia inasema na Yesu anasema hakuvikwa uzuri kama maua. Hebu Mungu atusaidie kuelewa ya kwamba misongo ya maisha haya haiwezi kutusaidia kupata tunachotaka ikiwa Bwana hatanyoosha mkono wake. Msongo usituumize, msongo usituue, tumwachie Bwana atawale maisha yetu, tutapata kila kitu. Bwana akubariki.